Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Maskini Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kiyama ni siku ambayo kila mtu ataona alichokifanya katika kheri zake. Hizi zote hizi kheri tunazozifanya, mambo tunayoyafanya haya, kuna mengine ushayasahau kutokana na mazingira na muda uliokuwa nao. Umefanya kheri nyingi ushasahau, lakini siku ile utafanyaje? Utaziona. Ndio inaitwa hiyo siku ambayo ardhi itatoa mizigo yake. Mizigo yake maana yake itawatoa wale waliokuwa makaburini humo na mizigo yao. Pale aliposema idha zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu wa akhrajatil ardu wa akhrajatil ardu athqal, na siku ardhi itakapotoa mizigo yake. Yani tena in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, na yale ambayo mtu itakuwa ameyafanya katika mambo maovu atatamani yeye mwenyewe akae nayo mbali mbali. Sasa hivi si unafanya vitu unaona vya kawaida na unavipenda. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Nafsi imeumbwa kupenda maasi na maovu na machafu. Nafsi za binadamu yoyote unayemuona, nafsi yake ina muyul. Muyul manake kupondokea, kupondokea mambo ya ovyo ovyo tu, machafu machafu machafu. Basi wakati mwingine unaambiwa jitizame, hata ukijikuta unapenda sana kuswali, huenda hiyo swala haikusaidii, kwa sababu nafsi haikuumbwa kupenda kuswali. Sawa? Unajikuta ukosi darasa, jichunguze. Unakuja darasani lillahi ibtighaa limarudhatillah, kwa kutaka kumridhi Mungu, au unakuja tu wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima. Imam Al-Busiri anasema ikhalifu nafsi yako na mkhalifu shaitani, wa inhuma mahadhaka nusha fattahimi. Anasema na ikitokea siku moja nafsi ikikuta inakunasihi, nenda kaswali, nenda kaswali, toa zaka, toa sadaka, funga, kuwa na tuhuma, nafsi yangu kweli, ichunguze chunguze, yani usijiache ache. Anajikuta kwenda kuswali kwa sababu nafsi haikuumbwa hivyo. Sasa nafsi hii inayopenda mabaya hivi sasa, mnanielewa vizuri? Naeleweka? Hii nafsi inayopenda mabaya ndiyo anayoielezea Mungu, wama amilat min su'in, na yale yaliyofanywa na nafsi hii hii katika mambo mabaya, nafsi tawaddu, itatamani lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'id, yenyewe itapenda ikae nayo mbali mbali. Maanake hii pia mimi, hii pia hii hivyo nilikonyeza hapa, zile mtu kapita unambweza yule, imo hiyo, imo imo imo, kuna zile imo nishaingia. Sawa. Kuna unaweza kufanya kitu kidogo unaona kiduchu kimo. La tahkiranna min alma'rufi shay'a, kinyume chake pia la tahkiranna min alma'asi shay'a. Usidharau katika jambo jema hata dogo lifanye, lakini usidharau katika jambo baya hata dogo likimbie. Usije kusema hichi kijidhambi hichi tu, kidogo tu bwana hichi, mimi nimebusu tu, litakuwa kubwa hilo siku ya Kiyama. Sawa sawa. Bwana mmoja anasema, wakati anaelezea kinaya cha mambo haya, anasema la tuqasim saghiran, la tahkiranna saghiran fi mukhasamatin. Sawa sawa. Fa innal ba'udata tuqli muqlatal asadi tudmi muqlat al-asad. Usimdharau mtoto mdogo katika vita. Usimdharau mtoto. Bah, mtoto atanifanya nini huyu? Mtoto mimi nitamkamata, nitamtia ngumi moja na mkanyaga kichwani na mtandika kwelikweli mtoto. Maadamu ni vita, hiyo ni vita bwana, haina umri. Sawa sawa. Akasema kwa sababu hata mbu nani alisababisha simba akajitofua jicho. Mbu alivyokuwa kaletewa ujinga na simba. Simba mnamjua eh? Sio Simba Sports Club, nyie watu wa Simba, sio Simba ile, wala sio Simba plastiki, wala sio Simba mtoto bus service. Simba yule Simba Asadi mnyama yule aliwahi kumwatia mambo ya kijingajinga mbu. Mbu akasema mimi sikuwezi, lakini iko sehemu nitakukamata, nitapambana na wewe. Unajua alichofanya? Anapita hapa kwenye macho tu, anakwenda huko ile anamfukuza, akimwacha anatua hapa kwenye mboni. Basi kwa hasira mwisho akajitoboa na makucha yake mwenyewe, akawa simba kipofu. Huyo kashika njia akaenda zake. Sasa ndio madhambi. Usione madhambi maduchu kwamba kijidhambi tu hiki bwana, kwani kula riba ndio nini kwani? Leo mtu mmoja kaniuliza, nilikuwa kwenye kipindi pahala, ananiambia mimi mwanamke wa Kiislamu nakaa siku zote na mwanamme hajanioa, yani mtu na demu wake hapa, mtu na sio ndio mnavyoita huko, mtu na demu wake au mtu na mtu wake. Wanawake jina moja tu demu, lakini nyinyi ndio mna majina mengi, mtu wangu, bosi wangu, mbuzi wangu, majina yetu yote yenu hayo. Allahu akbar. Sasa ananiuliza, niko mimi mwanamke wa Kiislamu lakini niko na mtu wangu siku zote hajanioa, lakini ikifika Ramadhani tunatengana, yeye anakuwa kwao na mimi nakuwa kwetu. Hata kufuturu na futuru kwa jasho langu la halali, yaniletee hata senti 5. Kuna ubaya, kuna ubaya, naambia mbaya mbaya vile vile. Sawa sawa. Eti kwa sababu hamletei chochote, mbaya. Hii ni dhambi. Tena mtu wangu kakupa nani mtu huyo? Wamedharau madhambi, wanayona madogo. Dhambi hakuna dogo. Niwaambieni, mtu kadiri akifanya dhambi anajiwekea kijabali juu ya nini? Yaani yale madhambi yale ni jabali liko juu ya kichwa, time yote litakuangukia. Basi watu wataonyeshwa, tunarudi kwenye tafsiri sasa, Wataonyeshwa matendo yao, watahukumiwa kwa mujibu wa kitabu. Jana tumesema waudhi'al kitabu, na vitabu vitawekwa, kisha wakudhiya bainahum bilhaqi, na watu watahukumiwa kwa haki.
Bilhaq.
Baada ya kuhukumiwa kwa haki, sasa ndio watu wa peponi watakwenda, Mungu atujalie katika hao, na watu wa motoni watakwenda, Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Ndio Mungu anasema hapa, wasiqa alladhina kafaru, na wataburuzwa na kukokotwa wale ambao wamekufuru, waliomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila jahannama, kupelekwa motoni, zumara, makundi kwa makundi. Yani wale watu watakupelekwa motoni makundi kwa nini makundi makundi, lisiwe kundi moja? Makundi kwa makundi, kwa sababu kila mtu ana ili fungu la wazinzi ili hapa fungu lao, ili fungu la wezi kundi lao, hawa, umeelewa? Kwa hiyo zumara, unaona kabisa kundi, mimi ndo niko kundi hili. Mmenielewa vizuri? Kwa nini lisiwe kundi moja na watu wote waenda motoni? La, wanakwenda kutokana na tabaka walizokuwa nazo.
Kundi la wasengenyaji unaliona kabisa lile, wale wasengenyaji hao unakwenda. Hawa hapa walioacha kuswali hawa hawakuwa wanaswali, wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, kundi lao hili hapa. Na ina milango saba. Ina milango Jahannam ina milango saba. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maksum, kama inavyosema Qur'an. Jahannam ina milango, milango kwa maana milango ni tabaka, yani stage, daraja. Milango kwa maana nini?
Daraja.
Ya daraja. Hata kwenye basi kuna daraja. Kuna mtu anakaa first class, VIP, business, economy.
VIP, economy,
Moto nao uko hivyo hivyo, ndio maana yake. Maimamu na wanachuoni wameizungumzia hiyo milango saba. Ndio mlango, kuna mlango unaitwa Jahannam, kuna mlango unaitwa Ladha, kuna mlango unaitwa Al-Hutama, kuna mlango unaitwa As-Sa'ir, kuna mlango unaitwa As-Saqar, kuna mlango unaitwa Al-Jahim, kuna mlango unaitwa Al-Hawiya. Ukihesabu inapata mingapi? Saba milango hiyo, na kila mlango una watu wake. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo jamani. Ili joto tu la Dar es Salaam hapa sisi macho yanatutoka. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Mungu anasema hivyo. Maana Mungu anasemesha waambie hao, na aya imekuja hivyo hivyo. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Waambie moto wa jahannam una joto kweli kweli kuliko la Dar es Salaam, lau wangekuwa wanajua. Kwa hiyo niwaambie ndugu zanguni, tunasema habari hizi kama nilivyosema jana, tusiyachukue madarasa haya au mawaidha haya kuwa ni burudani. Tunakuja kusikiliza habari za paukwa pakawa. Hizi ni habari za kweli, anahadithia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana yake nini? Anatutengeneza, anatutayarisha tujichagulie sie wenyewe. Sawa? Kwa hiyo watachukuliwa hawa makundi kwa makundi mpaka wakiusogelea, hata idha jauha, wakiujia sasa, wakiufikia moto, futihati abwabuha, itafunguliwa milango yake.
ya
Sawa eh? Nimesema milango iko mingapi kwa mujibu wa Qur'ani?
saba,
Milango saba. Milango kwa maana ya nini?
tabaka,
Tabakati, matabaka yale.
daraja,
Na kila mlango wanaingia watu wake.
watu.
Mlango wa kwanza wataingia Waislamu maasi, Waislamu wenye maasi wale. Jamaa Waislamu pia wataingia motoni, wanaitwa ahlu tauhidi. Mlango wa kwanza wataingia ahlu at-tauhidi, watu kabisa wamekubali Mungu mmoja yupo na Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, na wameukubali Uislamu kabisa. Ukiwaambia nani, waambia mimi Muislamu, lakini Muislamu huyu ana maasi. Mmenielewa vizuri? Hawa nao wataingia motoni kwa mujibu wa makosa yao. Tauhidi inatuambia wataingia motoni na watakaa kule kwa kiasi cha kifungo chao. Kuna mtu atakaa miaka 8 kama anavyokaa Segerea, kuna mtu atapiga 20, sawa sawa. Kuna mtu atakaa siku 3, kuna mwingine ataingia chap chap katoka kwa sababu alionja tu kidogo, sawa sawa. Wataingia watu. Mlango wa kwanza wataingia almuwahiduna, ahlu tauhidi, watakaa motoni bihasabi maasihim, kwa kiasi cha maasi yao. Pia usijaribu jambo hilo pia. Moto ndio moto tu, usiingie motoni, usikubali kuingia hata kidogo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutaka katika hasa mwezi wa Ramadhani, katika mambo yale manne tuyafanye sana. Moja, tumwambie Mwenyezi Mungu atuweke mbali na moto.
La kwanza tushuhudie ashhadu an la ilaha illa Allah. La pili tutake msamaha, sawa. La tatu tuombe pepo. La nne tuwekwe mbali na moto bilkulli, sawa. La kwanza nini?
Kushuhudia.
Tufanye sana shahada zetu tuzirenew. La pili tuombe, tulete istighfari, magfira, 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 kuotaka msamaha.
Tuombe pepo. Pepo.
La pili, naanza tena. La kwanza,
Kushahadia.
la pili kutaka msamaha.
Tuombe msamaha.
Naanza tena. La kwanza, la pili, la tatu kuomba pepo.
Kushuhudia. Kutaka msamaha. Kuomba pepo.
La tatu, haya, naanza tena, usione tabu, wewe sema sema tu.
Kuomba pepo.
La kwanza, la pili, la tatu, la nne kuwekwa mbali na moto, kuachwa huru na moto.
Kushahadia. Kutaka maghfira. Kuomba pepo.
Mungu Mtume anasema maneno haya rudieni sana katika Ramadhani. Ashhadu an la ilaha illa Allah, shahada hiyo. La pili nastaghfirullah. La tatu nas'aluka aljannata ilahi. La nne wa na'udhu bika minan nar. Wewe unaona ule mwimbo unasema mimi bwana Ramadhani tabu, lakini kale kajimbo cha Ramadhani, kale kajimbo, sio kajimbo.
Tena.
Haya ni maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tupigeni moja hapo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.
Minan nari.
Umeelewa eh? Lakini we usemi kwenye tarawih usemi, unajiaminije sasa? Unajiachiaje sasa? Na siku hizi ndo zinaenda. Hayo mambo tu sio kajimbo. Mtume anasema istakthiru fastakthiru fastakthiru, kithirisheni tena zaidi, kwa sababu ametumia swigha la istikthari. Kwa mtu aliosoma lugha ya Kiarabu tena swarfa anajua hapa al-istikthar. Akusema faakthiru, kasema fastakthiru. Wenyewe wanakuambia ziyadatu fil mabani yushiru ziyadata fil maani, kuzidisha maneno katika matamshi yake kimajengo kuna maanisha maana nyingi. Kwa hiyo fastakthiru, fanyeni sana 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 maneno haya. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan. Tunashuhudia hapana mola ila Mwenyezi Mungu mmoja. Nastaghfirullah, tunataka msamaha. Nas'aluka aljanna, tunakuomba Mungu pepo. Wa na'udhu bika minan nar, na tunajilinda kwako na moto wa jahannam. Usikiache iki kajimbo, usikaache kama unavyokiita mwenye kajimbo, kirudie rudie. Alafu ile Allahumma innaka afuun inatoka wapi? Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamjibu mkewe, kaambia ya Rasulullah, ikitokea katika Ramadhani nikabahatika mimi naitafuta Lailatul Qadri niseme nini? Akamwambia sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Mungu atujalie tuyashike maneno haya sawa sawa.
Amin. Amin.